Afya za walaji na afya za wananchi. Ndio maana tunafanya uteketezaji hapa. Lakini pamoja na hayo, kwa mujibu wa sheria ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya, tunatakiwa kabla ya kutekeleza kuwe na amri ya mahakama ambapo kesi zake zinakuwa zimeshatimizwa. Kwa hiyo nitoe ombi kwa wananchi wazidi kutoa taarifa ambazo zitatusaidia kuweza kupambana na hili janga, na nitoe onyo na nazidi kutoa onyo kwa wasambazaji, watumiaji na wasafirishaji. Nazidi kurudia tena, Tanzania si salama kwa sasa hivi, si salama kwa biashara hii. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anajitahidi kujenga nchi na uchumi wa nchi, serikali ya Tanzania, serikali ya viwanda, lakini matokeo yake watenda kazi ndio hao tunaona mateja.
Leo hii tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2019, kwa mara nyingine tena kama ilivyofanyika mwaka 2015 mwezi wa 10 kabla ya uchaguzi, tunateketeza dawa nyingine za kulevya kwenye kiwanda hiki cha simenti cha Wazo Hill. Jumla ya kilo tulizoteketeza ni kilo 70.968 za cocaine na kilo 120.92 za heroin. Ukizijumlisha zote kwa pamoja ni kilo 192.88 za dawa za kulevya za aina mbili, cocaine na heroin. Lakini dawa hizi ambazo tumeteketeza zimetokana na kukamatwa kwa washtakiwa mbalimbali, ilikuwa ni kazi ya jeshi la polisi, mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya hapa nchini na wadau wengine ambao kwa nyakati tofauti waliwakamata washtakiwa, na ofisi yangu au ofisi ya Taifa ya Mashtaka ikaendelea kuendesha kesi mahakamani. Nawashukuru watu wa mamlaka ya dawa za kulevya, jeshi la polisi na wote walioshiriki katika kuhakikisha washtakiwa wote wanakamatwa na wananchi waliotoa taarifa sahihi zilizopelekea washtakiwa wakamatwa. Aidha, mahakama ambayo kwa upande wake imefanya jitihada ya kuhakikisha kwamba imeweza kufanya tathmini ya ushahidi uliotolewa na kuhakikisha kwamba washtakiwa wanatiwa hatiani. Katika kesi hizi kulikuwa na washtakiwa 39, kati ya hao 26 wamehukumiwa kifungo cha miaka 20 na wengine kifungo cha maisha. Kati ya hizo kesi 4 washtakiwa walifariki kabla kesi zao hazijakamilika, Mmoja wapo ni yule ambaye alikuwa anajaribu kutoroka pale mahakama ya Kisutu, aliyeruka ukuta akapigwa risasi. Na kati ya hizo mshtakiwa mmoja peke yake ndio aliyeachiwa huru kwenye mahakama kuu. Sasa hizi tunazoteketeza hapa ni kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake, zile zilizosikilizwa mahakama kuu ile pale Kivukoni na mahakama kuu kitengo cha rushwa na uhujumu uchumi pale Law School. Na kesi moja ambayo ilihukumiwa wiki iliyopita Mtwara, ambayo yenyewe ilikuwa na kilo 63.1555 ya kule Mtwara. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba hizi kilo zote ni za mikoa miwili, bado Kilimanjaro na bado maeneo mengine. Niendelee kutoa wito wa Tanzania na watu wengine wote ni vizuri wakajihusisha na biashara halali na sio biashara haramu. Nchi yetu si nchi ya mateja. Hatutaki kuwa na mateja, tunataka kuwa na Watanzania wenye afya ya akili na ambao wanaweza kuitumikia taifa lao. Nanyi waandishi wa habari, basi mnalo jukumu la kuhakikisha kwamba mnawaelewesha wananchi. Si busara kujiingiza kwenye biashara haramu yenye lengo la kuteketeza taifa letu, kwa sababu hilo linafanya watu wanakuwa mateja, wanakuwa mazezeta. Madhara yake ni makubwa zaidi.
TSL Technologies Limited. Sisi ni wauzaji wa vifaa original vya teknolojia hapa Tanzania kama vile touch post system ambazo zinawekwa kwenye mauzo ya supermarket na restaurant, ID card printer za HID Fago, barcode scanner, pole display, barcode label printer, signature pad, magnetic card scanner, receipt thermal printer, cash drawer, magnetic card, PVC cards, mobile cards, bila kusahau TSL Technologies Limited tunauza software mbalimbali za mauzo kwa ajili ya school management, canteen management, post software na hospital management. Kwa mawasiliano zaidi fika ofisini kwetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupige simu sasa kupitia namba 0753 1721 71 au 0677047704. TSL Technologies Limited. Sisi ni mabingwa na wazoefu wa huduma bora ya vifaa vya kielektronix.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.